Sasa kama alivyotangulia yule jamaa kanizulumu kweli wa kwanza alioanza, ila sio kesi. Nitakimbia hapa chap chap. Kimsingi ningependa unielewe kwa namna gani inabidi tukasimamie hivi vikundi au hizi taasisi tulizosema ni za bodaboda, kwa sababu kiundani wake kaka, wengi wao si bodaboda, walikuwa stationary, walijua ule mchezo wa kutumia dokumenti, wakaona hawa bodaboda wanaenda tofauti. Na hili naliongea kwa uchungu mheshimiwa, kwa sababu brand ya bodaboda ni brand kubwa sana. Kuna mjinga, ujinga sio tusi. Kuna mjinga mmoja anatokea kaskazini kule ambapo mimi natokea, ambaye si mzalendo. Alienda zake Marekani huko, aliporudi tu akapokelewa na bodaboda. Alipopokelewa na bodaboda, huu ujumbe wangu naomba umfikishie, yani sijui nisemeje, ngoja nimalizie. Akapokelewa na bodaboda. Alipopokelewa na bodaboda, akaenda kwenye speech yake akasema bodaboda sio kazi. Wa kuitwa Lema, ninasema kwangu kule kaskazini, nimesema Kimaro, ni yule Lema, si mzalendo. Mimi nasema siko kwenye siasa hapa. I'm talking kitu ambacho honestly. Akasema bodaboda sio kazi wakati alipokelewa na bodaboda. Sio, unanielewa vizuri? Baadaye tena hao hao brand ya bodaboda inachezewa, wamekuja wamewapa watu shilingi 10,000 10,000, wameenda kuandamana. Nani alienda kuandamana katika sisi tuliokuwa hapa? Wewe ulikuwepo eh? Ulienda kuchukua hela eh? Kimsingi bodaboda, mheshimiwa mgeni rasmi na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa kamanda, bodaboda sisi tuko pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa namna anavyoenda kutufanyia kazi yetu. Yule jamaa mjinga akasema sisi hii sio kazi. Sasa huu ni ujumbe wake, naomba uchukue. Au bodaboda anaosema sio kazi kwa kupitia bodaboda, mimi ni katibu wa kitu kinaitwa Tanzania Rastafarian Movement, katibu wa Rasta wote Tanzania, kwa sababu ya kazi hiyo tu ya bodaboda. Sitaki kuongea mengi, muda hautotosha. Lakini hii ni kwa sababu ya viongozi wa bodaboda, zile certificate tulizowapa. Mimi sasa hivi mtaalamu, siwezi kwenda kusajili bodaboda mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu certificate ishatoka. Wanashindwa kulinda brandi ya bodaboda, kuelewa kwamba bodaboda ni brandi kiasi ambacho itakiwa bodaboda sio kwenda kuandamana, walitakiwa wao wana timu ya mpira. Sisi tuna hela, mimi mkopo sitaki. Mimi mkopo sitaki. Nitakwambia mheshimiwa mimi nataka nini. Mimi mkopo sitaki. Sawa? Mjomba, inabidi unifuate, mimi naongea mjomba. Sasa wamekwenda kutumia certificate za bodaboda vibaya. Leo hii bodaboda wamepewa shilingi 10,000, wanakwenda kutuchafua sisi ambao tunaelewa umuhimu wa kazi ya mama wote tuliokaa hapa, lakini ni kwa sababu tu ya viongozi wa bodaboda ambao tayari washakuwa na certificate, wameshindwa kuilinda brand ya bodaboda, inatumika kama vile Big G. Huyu anatafuna anatupa. Bodaboda ni brand kubwa sana. Bodaboda ni brand kubwa sana kuliko kitu chochote mnavyofikiria nyinyi. Kwa hiyo kiongozi, naomba uondoke na hili kwenye upande wa viongozi kwa namna gani ya thamani kweli na kitete kaka. Hiyo moja. Lakini la pili, ningependa kuomba kama itakupendeza. Wamesema kwamba wanataka kufanya uchaguzi, ila nilikuwa nakuomba kama itakupendeza tuunde tume inayohusika na masuala ya bodaboda, ambao tukiwepo wenyeji na wazoefu ambao ni kazi zetu. Katika hiyo tume, kabla hajajizuru, tupate TAKUKURU, tupate na wote hao, ili kupitia ni miradi mingapi Ushibobu wameichukua. Ananisikia? Ni miradi mingapi Ushibobu wameichukua kupitia ile certificate? Ni miradi mingapi CMPD wameichukua kupitia ile certificate, na mrejesho wake ulirudije? Huenda kwa kupitia hiyo miradi leo tungekuwa tuna bima za afya hapa. Sawa eh? Huenda kwa kupitia hiyo miradi leo tungekuwa tuna timu hata ya mpira hapa. Sawa eh? Haya, iundwe tume kama itakupendeza, walau hata ya siku 7 siku 8, kwa sababu mimi research yangu nishamaliza. Hiyo tume ni kuipeleka tu, angalia pale, angalia pale, mambo yameenda. Iundwe tume ambayo itakwenda kuangalia mtiririko mzima wa jinsi gani certificate za bodaboda kwa kupitia vikundi vya bodaboda vilivyofanya kazi. Alafu turudishe mrejesho baada ya hapo, na naamini kwa kupitia TAKUKURU na kwa kupitia wengine tutajua ile miradi ya leseni, asioenda kuchukua leseni atachukuliwa namna gani? Wanachukua hela, siku zinaenda. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo tutaona nini kinachotokea.
Hiyo nilikuwa naomba, lakini vile vile nilikuwa naomba serikali, mheshimiwa mgeni rasmi na mheshimiwa mbunge, mtambue vipaji vyetu bodaboda. Mbali ya kuendesha pikipiki, sisi tuna vipaji vyetu. Moja ya vipaji nitatoa kwa mfano. Mimi kipaji changu unaniona hapa ni afisa mipango. Ndio maana nimesema sitaki mkopo. Nataka unipeleke SIDO kwa 150,000 ili nije nifungue kiwanda. Sawa? Serikali muangalie vipaji vyetu. Tuna vipaji vingi sana. Kipaji changu kimoja ni kile pale nimechukua kwa sababu ya muda utotosha. Na project ambayo nimeiandaa inaitwa Elimu na Burudani. Ni kwa sababu ya bodaboda. Hiyo project itakwenda kutoa ajira takriban kwa vijana na maafisa wa serikali wasiopungua 70 kwa kupitia hiyo project ya elimu na burudani. Natokea kata ya Mnyamani, tunapenda sana mziki, lakini vile vile tunapenda kuelimika. Kwa hiyo ningependa viongozi mtambue vipaji vyetu. Kuna wengine wanacheza mpira humu, kuna wengine wanaigiza humu, kuna wengine wanabiluka sarakasi humu, kuna vipaji tofauti. Hilo ningependa mtambue. Na nimesema hivi kwa sababu narudi katika mkutano husika, mheshimiwa, mkutano wa leo mimi nime overstand, sija understand. Kuna understanding mheshimiwa na overstanding. Overstanding nimeelewa juu ya uelewa. Understanding nimeelewa chini ya uelewa. Kuanzia leo waheshimiwa wangu, naomba muwe overstanding, msiwe understanding. Nime overstand nini? Nime overstand mkutano huu ni mkutano ambao umeandaliwa na mbunge wa jimbo la Segerea, Mama Afrika, ambaye ametuona sisi kutuheshimisha, kumkata limilimi yule mjinga alikuwa anasema bodaboda sio kazi. Viongozi wakubwa hapa wametuita, wanaelewa nini tunachokifanya, kwa namna gani tunavyochangia. Sasa yule wa kaskazini mwenzangu, nyie niachieni, mimi nitaruka naye na press conference yake. Sawa eh? Kwa hiyo nilichokuwa ninaomba mheshimiwa, nimeuoverstand huu mkutano. Huu mkutano ni wa kwako mheshimiwa mbunge. Umetambua thamani yetu na ukataka kuja kutusikiliza ili unapoelekea katika mikutano ya bunge ya bajeti za kifedha uweze kuona kwa namna gani unavyotusaidia. Hizi nyingine tunaenda tu, tunapita, tunaenda tu. Naomba ndugu yangu, nilikuwa nayo ni makubwa, usifanye masiara au shibobu atakiwa washaandaa hivi vitu vyote tumeshafanya. Kwa kupitia hilo, sisi kama bodaboda tunakuomba unapokwenda bungeni katusemee vijana wa jimbo la Segerea, hususan na vijana wa kata ya Mnyamani na vijana wa kata ya Vingunguti na kata nyingine. Sisi tungependa serikali itambue vipaji vyetu sisi bodaboda, ili vione kwa namna gani wanavyoweza kutuwezesha kwa kupitia hivyo vipaji vyetu.
Na tuliteua uongozi wa muda. Mimi naitwa Sadam Yusufu. Tangia kipindi hicho tulikuwa tuna mwamko mkubwa sana. Watu waliuelewa maana ya umoja. Tulikuwa tunachanga sana hela 1000 moja kila wiki. Ilifikia sehemu tukawa tunapata fursa. Mimi natoa ushahidi kwa mfano kama nimeshawahi kwenda mpaka Arusha. Kwa kupitia umoja huu nilienda kuhudhuria kwenye mkutano wa ELPF. Kama watu wanakumbuka, nilienda mimi na mwenyekiti alikuwa ni Kasheja. Kwenye mkutano huo mimi nilisimama, nakumbuka mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu Mizengo Kayanda Pinda. Tulikuwa tunasumbuliwa na matajiri, tulikuwa tunaomba namna kuwezeshwa, namna kupata mikataba, kutolewa kwenye hesabu kwenda kwenye mkataba. Mizengo akatuahidi pikipiki ya 50. Baada ya kutoka Arusha kufika Dar es Salaam ilikuwa ni mambo yakawa hayaeleweki. Sasa kutoka huko mpaka hapa, sasa hivi hapa tunafika sehemu kwamba kama tulishai kuomba pikipiki na leo hii tunataka kuomba tena mikopo. Kwa kupitia umoja huu tulishakuwa na mfuko. Nikiwauliza wanachama hapa kwamba wamenufaika vipi na mfuko, sidhani kwamba kuna mtu anaweza akanijibu chochote.
Sasa sisi tulikuwa tunaomba hivi, kama kweli imefika sehemu kwamba tuko usiriasi, basi kuliko watu waanze kutengeneza vikundi labda wajichague wenyewe, bwana, tuchukue kwa mfano kama vituo vyetu viwe ndio thamana. Tujue kwamba bwana, kwenye kata yetu tuna vituo 50, tuanze na vituo 10. Vikitoka vituo 10, twende vituo vingine 10. Lakini tukisema tutengeneze vikundi humu ndani kwa kuwa huyu ni rafiki na huyu ni rafiki na huyu ni rafiki, mwisho wa siku kuna watu watapata na wengine hawapati. Umoja wetu una urasimu sana. Sisi tunakusanywa kama hivi, hata ikitoka hela au watu wana biashara imeisha. Sisi tutakunywa soda na maji, tutaondoka. Hatujui mfuko na shilingi ngapi, unamsaidia nani. Mimi nilishafika sehemu nikahudhuria nikiwa kama kamanda msaidizi.